بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه ومن طلب علما يقربه إلى المولاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mfuasi wa Mtume na Sheikh Zailai ndio hivyo hivyo, na mliopo wengi wenu ni walimu kama alivyosema Sheikh Mbana. Kweli mimi namsikia leo, nimemuona. Mtume mwenyewe ametuambia inni bu'ithtu mualliman, mimi nimeletwa kwenu nikiwa mwalimu. Mimi sikusimama hapa kama alivyonitafakharisha Sheikh Zailai, lakini nimesimama kwa sababu ni mwenyeji wangu, lakini pia ni shekhe wangu. Labda nikatalie, huwa sisimami nikiitwa bila yeye kunituma na kuniamrisha, sababu mimi ni mwanafunzi wa Kadiria kwa Mkoyogore, na bahati mbaya hata watoto wangu, maana niite bahati mbaya, wakishasoma, mama mimi ni mwalimu, najua alhamdulillah kuanzia alhamdu mpaka alamtara. Wakishafika alamtara huwa sina ujanja, ninamletea yeye, anao hata hapa nadhani kaja nao hapa, hao vijana waliotoka kwangu, lakini anao mimi shawasahau, maana siku nyingi, labda nikumbushe, huyu ndio yule Yusufu, huyu ndio yule Khaidari, ndio nitawakumbuka. Sikusimama eti kwa ajili kanitaja shekhe wa wilaya ya Kibiti. Nimesimama kwa amri yake, natekeleza amri, na naomba mnipe dakika witri ili nitekeleze amri yake. Hii ni nidhamu tu. Mwalimu Mbwana amekataa hata kusema, na kasema hawezi hata kumsimamisha Shekhe Zailai kwa ajili ni shekhe wake. Jamani, nidhamu, nidhamu. Bismillahir Rahmanir Rahim, nidhamu. Siku moja shekhe wangu aliulizwa, alitoka mtu mjuzi akamuuliza, hivi wakati wa Mtume kulikuwa na madhahabi madhahabi? Alafu akajibu haraka yeye mwenyewe kabla hajajibiwa. Wale wanaonijua wanajua shekhe wangu mimi Sheikh Muhammad bin Ali Kwakwara, ghafara Allahu lahu, yeye na mashekhe wenzake na mashekhe wao na walimu wao na waliowalea na wale waliokutana nao na wanaowasikia na hata sisi tunayemsikia sasa, Mwenyezi Mungu awaghufirie. Akamuuliza akamwambia, hatukusikia, hatujui kwamba kwa wakati wa Mtume. Ya, basi wewe umeuliza swali kama alivyokuja Jibrilu kwa Mtume akasema, anayeuliza na anayeuliza anajua zaidi. Mimi tena sina jawabu, wewe ushajua. Kumbe wakati huo ulikuwa hakuna madhhabi madhhabi. Sasa unaniuliza tena mimi nitajibu neno gani? Ni jambo la kawaida jamani. Neno madhhabi, ukisikia tariqatul Qadiria, wana Qadiria, shekhe wao huyo huyo, hao wanafunzi wa Shekhe Abdul Qadir Jilani qaddasa Allahu sirrahu alaziz, si vingine. Ukisikia watu hawa madhhabi yao Shafi, mwalimu wao Muhammad ibn Idris al-Shafi'i, hawa Hanbal mwalimu wao Imam Hanbal, hawa mwalimu wao Abu Hanifa, hawa mwalimu wao Malik. Si vinginevyo tusifike pahala tukapata tabu. Wakati wa Mtume madhahabi yenyewe ya nani sasa? Mtume wenyewe ndo anaasisi lile neno. Sasa wewe ungekwenda kwa nani, kwa nani, kwa nani, kwa nani? Huyo Mtume alikuwa analeta fikra, wanakaa anachangia na nani? Na Abi Huraira na Anas ibn Malik. Yeye ndo anamwambia Abi Huraira. Sasa hilo dhehebu lingetoka wapi? Lakini huko sikusudi, nakusudia nidhamu. Nidhamu ni kitu kikubwa sana.
Mlio hapa wote viongozi wangu, Shekhe katuhimiza hapa, ametuhimiza tusome. Ni kweli hata masahaba wengi wamesoma wakiwa wazee. Aliingia katika usahaba akiwa mdogo ni Ali, ndio mashuhuri, japo wapo na wengine, lakini wameingia wakiwa wazee. Huyo bi mkubwa mzee Khadija, yeye mwenyewe na mtume mkubwa yeye, lakini ndio wa kwanza kuwa mwanafunzi kwa Mtume sallallahu alaihi, ndio mwanafunzi wa kwanza. Ndivyo mnavyotuambia, wa awwalu man amana bihi min arrijali Abu Bakr wa min an-nisa'i Khadija. Lakini habari wanasema wanachuoni, Khadija ndio wa kwanza, ila adabu ya mtu mwanamume Abu Bakar ndio akatajwa kwamba wa kwanza. Lakini alipotoka huko Mtume zamiluni zamiluni, alikuwa anamwambia nani? Abu Bakar, akimwambia mke wake Bi Khadija. Kwa hiyo Shekhe katuhimiza kusoma, na ili tukisoma tupate kuendelea kuwa na nidhamu. Ndio maana sala ina nguzo zake, ndio nidhamu hivyo hiyo, au sivyo? Maana huwezi kuswali unavyotaka. Huko kwetu Kibiti kuna lugha moja, wale wenzangu waliotoka Kibiti, Rufiji, hata Kilwa watanisaidia, lioga njate, yaani vyovyote tu au usali kuna nidhamu, na ukiharibu nidhamu hiyo swala una. Kwa mfano hata kumfuata imamu, ukimkhalifu imamu kwa sisi Shafiia, rukunaini fiiliyaini, swala huna. Japo kuna uhodari mkubwa, mtu akikaa kwenye sijida pale, imamu atakaa, atasujudu tena, ananyanyuka, yeye ndo anasujudu, anakaa, anasujudu, anamfuata imamu, yaani analeta dua tadarru. Lakini swala una hiyo, kwa heshima unayo, lakini ndio ushako. Hata kama anayekuswalisha mwanao, maadamu yeye ndio imamu, wewe ukimkhalifu rukunaini swala una nidhamu. Nidhamu. Yaani nimefurahishwa hizi dufu hapa nimekuta zinapigwa kwa nidhamu. Mimi jamani, nimelelewa katika tarika. Wallahi, imamu wa Masjidi Qiblataini na jopo la wanachuoni wenzako akiwepo mwalimu, dufu zinapigwa kwa nidhamu, anaocheza anacheza kwa nidhamu. Yaani unajua sasa unapata ladha ya dufu. Shekhe hapa ni mkuta anayumba bila kutaka. Basi na mimi nikaona shekhe akiumba peke yake itakuwa si vizuri, nikawa namsaidia nidhamu, maana nitakuwa nampuuza. Lakini mimi mwenyewe ni mwanatari, japo si fundi wa kupiga, lakini mimi mwanatari mpenzi sana wa tari. Nidhamu, tukiwa na nidhamu hizi dufu hizi zitapigwa vizuri. Maana sisi wana Tarikatul Qadiria tumeambiwa, mashekhe wanatuambia huyo Sayyidina Abdul Qadir al-Jilani amezichapa hizi dufu bila wasiwasi. Shekhe, naomba ruhusa yako. Pale alipotuandikia Sheikh Hassan ibn Amir kutoka katika vitabu vikubwa vikubwa, wa adribu fawqa sathi bidufi jalwatan likasatiha fi zawiyati wa mukhtabi, alipiga Sheikh Abdul Qadir dufu wazi wazi bila wasiwasi. Tena wakana hunalika almashayikh Ali ibn Haiti wa Bakr ibn Batu wa Abu Sa'id al-Qailawi wa ghayruhum min as-sadat as-sufiyya. Alikuwepo na Shihabuddin Umar Suhrawardi wa Musa az-Zawli wa Adi ibn Musafir, Adi ibn Musafir wa hum awliyaullah. Huyo Adi ibn Musafir katika kuonyesha nidhamu, walipita mashehe wakubwa mawalii, wakati yeye yuko tumboni kwa mama yake, wakatoa salamu, akajibu mama yake. Wakapita wale wanasemekana alikuwa Sheikh Jakir na mwenzake. Walivyoondoka wakakaa, wakapita tena msafara wao kama huo, wakamkuta Adi anacheza mpira. Adi ibn Musafir anacheza mpira, cheza cheza na watoto wenzake. Basi wale mashehe wakawatolea salamu kama kawaida wanachuoni, assalamu alaikum. Basi wale wenzake wakaitikia mara moja, yeye akaitikia mara mbili, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hasa kitoto chenyewe cha miaka 3 na nusu 4, wakashangaa, kwa nini kafanya hivi? Wewe kwa nini umeitikia mara mbili?
Sema yeye, nimeitikia mara mbili. Kuna siku nyinyi mulipita, mimi nilikuwepo, nilikuwa tumboni mwa mama, mkatoa salamu, mama akajibu. Nikitaka kujibu lakini nimeogopa. Sayyidina Abdul Qadir hakuongea akiwa tumboni, aliongea akiwa kishazaliwa. Kwa hiyo mimi ningejibu ningekuwa nimevunja murua. Naona nidhamu. Hebu na turudi nidhamu. Ibilisi kala, vijana wenzangu, naongea na nyinyi vijana wenzangu, tafadhalini nidhamu. Ibilisi kalaaniwa kwa kutoa nidhamu tu, si vingine. Ana ilmu mpaka anaitwa Abu Sujud ya? Utasoma kitu gani ambacho Ibilisi yake hakijui? Jalalaini, Suyuti, kitu gani? Ni kitabu gani unachotaka kusoma wewe? Yeye anajua sana, lakini hana nidhamu, kalaaniwa. Alipoambiwa tu msujudie Adam akakataa. Sio kama Ibilisi alimkataa Mungu tena mpaka akamtukuza akasema, wa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in, kwa utukufu wako Mwenyezi Mungu tutawapoteza wote, illa ibadaka minhumul mukhlasin. Hakusema haya basi tena, akamwita tu Mungu mimi ndo anajua kwamba Mungu ana utukufu wote na ushindi wote, lakini alipoteza nidhamu. Hivi nidhamu, hebu tazama maneno dogo sana, maana dakika witiri zinaisha. Alipoambiwa mtoto, mimi na mwalimu bwana, baba yako na mama yako akisema neno fala takul lahuma uffin, nidhamu hiyo, uiname tu kichwa. Tena mzee wenyewe ukimtisha akianguka ushamvunja mifupa yote, na kula anangojea kwako, hata kujitumia hawezi tena. Wewe ndio unamhudumia huduma zote, lakini akisema usiseme o, akisema neno ndio hilo hilo. Hiyo ndio nidhamu. Vijana wenzangu, tuwe na nidhamu. Tukiwa na nidhamu tutawaheshimu mashehe wetu. Tizama, nidhamu imetutaka mpaka tushukuru. Washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun la in shakartum la azidannakum. Shukuruni yeye ikiwa kweli yeye mnamwabudu. Mkinishukuru mimi, Mwenyezi Mungu anasema nitakuzidishieni. Ni nidhamu hiyo. Wewe ukitoka madrasa, mwalimu wako ndio mgomvi wako. Basi sikiliza, utapokuwa mwepesi, huna kitu, huna chochote. Tazameni mwalimu Mbwana ameshindwa hata kumsimamisha mwalimu wake, maana anaona anaweza akamkosea. Ili neno nitalosema mbele nami nitakuwa sina nidhamu, adabu. Anaweza akakosea adabu, lakini tunong'one. Kwa hiyo vijana wenzangu, nidhamu. Na nikwambieni, mwanafunzi au mtu hasomi kwa mwalimu mmoja. Hiyo ni ilmu ya mitume, lakini ilmu zetu sisi utasoma kwa shekhe huyu, kwa imamu huyu, kwa shekhe huyu, lakini wote wao wapenzi wako, na usije ukamsahau mwalimu wako wa asli kabisa. Kwa hiyo nidhamu ni kitu kikubwa, ni kitu kizuri sana, na ndio jamvi la maisha ya mwanadamu. Ndio maana usile nyamafu. Kuku mchinje, mbuzi achinjwe, ng'ombe achinjwe, na kadhalika na kadhalika. Nidhamu, huwezi kula tu ovyo. Kwenye kula kuna nidhamu. Maana hatuwezi, muda tumeambiwa mdogo, na mashehe nimeambiwa nataka kuondoka. Kwa hiyo mimi usia wangu nidhamu. Ukivaa koti kama hivi alafu ukachomea ndani yaani watu utawachekesha, lakini huna nidhamu. Kucheka watu watacheka, tena watafurahi kweli, na utakuwa hasa umepata picha. Na wewe utapata jukwaa, yule aliyechomea koti ndani, lakini huna nidhamu. Kwa hiyo nidhamu ni murua. Tuone kwamba hawezi kuja kadhi hapa leo au akaja Shari Mkoyogole, ikitimia salatu subhi tumwambie Shari adhana leo juu yake. Nidhamu haikubali, kwani Allahu akbar, Allahu akbar haramu, lakini haikubali nidhamu. Kwa hiyo vijana wenzangu, nidhamu. Mama yako mama yako, baba yako baba yako, babu yako babu yako. Babu hutaniwa, havunjiwi heshima.
Sisi tunageuza babu ni wa kumvunjia heshima. Babu ni mfalme wa mama yako na baba yako. Ukimvunjia heshima atamwajibisha mama yako au baba yako. Kwa hiyo wewe kwa nidhamu unatakiwa umuheshimu sana. Lakini ninamalizia kwa kusema baba yako unamjua kwamba Bwana Saidi au Yusuf. Hivi unaweza kwenda Bwana Saidi, mimi nakuaga naondoka. Kwani ukimwita Bwana Saidi sio jina lake? Kwa hiyo wewe ukisikia watu wanamuita Bwana Saidi na wewe ukienda kuita Bwana Saidi, sio nidhamu, ni baba. Wewe jina lingine huna, wewe unamwita baba. Shekhe, mimi nimetekeleza tu amri yako, sikuwa na uwezo wa kusimama, na bahati nzuri ndo mwenyeji wangu anaweza nikikataa amri hii anaweza kuniambia basi ondoka. Mwenyewe ndo katanguliza, analokupangia mwenyeji wako basi unatakiwa ulifanye. Sasa mimi nimefanya kwa sababu mwenyeji wangu amenipangia, lakini sina uwezo wa kusema mbele ya shekhe wangu Shekhe Zailai, hata baba yangu kasoma kwao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.